Kati kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu ambavyo pia vilitrendi, kama mlikuwa mnatupiana maneno kati yako wewe na Aunty Ezekiel. Watu wakawa wanaulizana hao ni washikaji wa muda mrefu sana, career yao walianza pamoja, imekuwaje tena zimetokea vitu kama hivi? Labda pengine ungeliweka kwa jamii clear ilikuwaje na mmeyamaliza so far, issue ikoje?
Actually kwa sisi mimi na Aunty Ezekiel ukiingilia itakuwa yani utazalilika kwa sababu sisi ni marafiki wa muda mrefu sana na sisi tunajuana sana. Lakini pia ukikaa tukakaa chini tukagundua kwamba watu wetu waliotuzunguka ndio wabaya. Mtu analeta maneno huku, analeta hichi. Kwa hiyo tumeshawagundua na tumeachana nao, tunaendelea kufanya kazi.
Okay.
Lakini pia tuko Drama Queen, tuko location. Kwa hiyo tuko tunakutana kila wiki. Kwa hivyo vitu vilitokea, quarrels za kibinadamu ambazo zimefananishwa, yani zimeletwa na binadamu wenzetu. Kwa hiyo ukiwa na akili huwezi kuendelea kuwa na quarrels, na sisi tushakuwa wamama. Yaani hao kina Pindo wanatakiwa wagombane, sisi tuwasuluhishe. Sasa sisi tena kina mama tugombane, hilo haliwezekani. Kwa hiyo hata mliona tofauti zetu ni tofauti za kibinadamu na zilishaisha siku nyingi sana. Haikupita hata wiki.
Okay.
Ya, kila mmoja akagundua kwamba wewe umesikiliza hichi, umesikia hichi, umekosea hiki, tukarekebishana, basi maisha yanaendelea kwenda.
Lakini
Kwenye haya maisha kufa ni mara moja.
Wanakata viuno.
Unajua sisi binadamu tunatembea na magonjwa, tunatembea na stress. Ukianguka hapo tunashindwa kuzikana kisa kugombana. Kiukweli mimi kwenye mambo ya ugomvi sipo kabisa.
Okay, ilitokea hii kwaro, lakini pia hapa katikati tukaona pia Jackie umekuwa close sana na Ruby. Hamkuwa washikaji wa muda mrefu. Sijui kitu gani ambacho kilichokutanisha na ikapelekea pia tulikuona ulitangaza kwamba wewe ni official manager wa msanii Ruby. Ni kweli mnafanya kazi au ilikuwa ni drama tu ambayo pia ilitokea?
Hapana, mimi na Aunty ni mashabiki wakubwa sana wa Ruby. Naomba niwaambie kama mjui. Kwa hiyo nilikuwa Ruby ni rafiki yangu siku nyingi. Ila kwa heshima ya mimi na Aunty na jengea mimi na Aunty, nina kitu kimoja. Mimi mtu ukiwa rafiki yangu zaidi, siwezi kukufanya kitu chochote kikakukera. Ya, lakini pia ukinikera natakaga na mimi nikukere uone kama je, vipi utamu niliosikia na wewe ukiusikia vipi hivyo. Lakini hakuna kitu ambacho kinasema kwamba eti nimekuwa close na Ruby sasa hivi, no. Ruby nilikuwa naye close long time. Alafu ni shabiki mkubwa wa Ruby, nyimbo za Ruby, hata kipindi anaimba na Kusa, nilikuwa na snap sana nyimbo ya Kusa na Ruby. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa naheshimu ule ukaribu wangu mimi na Aunty, ndio maana nikawa simposti Ruby, lakini sio kama tulikuwa hatuna mahusiano au mawasiliano. Ni mteja wangu mkubwa, anakuja dukani, ananunua nguo, hivyo sema hatukuwa na ule ukaribu wa kupostiana. Na mimi pia nilikuwa naheshimu urafiki wangu mimi na Aunty.
Okay. Na hiyo issue ya umanager ilikuwaje?
Niliongea tu, tulikuwa kama katika kutaniana, nikasema mimi napenda sana nyimbo. Hata Kusa nishawahi kumtania hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye huwa ninapenda utani kwa watu wangu walionizunguka.
Na nimesikia story behind kwamba auntie na mume wako ni ndugu, ni kweli?
Sasa hiyo swali utamuuliza yeye. Mimi sijai.
Kwa sababu si alijibu yeye mwenyewe.
Ajibu yeye mwenyewe.
Ni kweli kwamba wewe na auntie ni ndugu?
Family tunajua na muda mrefu. Yeah, ushikaji wa muda mrefu sana. Sisi ni watoto wa baba mmoja ambaye ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukawa ndugu pia.
Okay.
Na labda kuna plani ya kuongeza mtoto mwingine Mama V na Baba V?
Tumeumbwa, imeandikwa kazalianeni muongezeke.
Ndio.
Kwa hiyo anytime unaambiaje mke wangu?
Tutaangalia miezi 9 mchezo babangu. Anyway, wa mama wa dada wanatafuta sana watoto. Kwa hiyo kujaliwa kupata mimba na kuhifadhi na kupata mtoto ni jambo kubwa sana na baraka. Kwa hiyo likija tunalipokea. Umeelewa? Japokuwa tunajitahidi at least tujipe miaka miwili ya kutafuta, ya kuwatafutia watoto wetu.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu pia ukiwa na mimba ni kazi. Unataka uilinde, uitunze, umeelewa? Na mwachia muda mrefu mwenzangu majukumu. Lakini nikiwa hivi tunasaidiana majukumu.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo tutajipa break kama miaka miwili, lakini ikitokea tutampokea.
Okay, sawa. Umezungumzia kuhusiana na issue ya watoto kuwa tunawaangalia, kwa maana kwamba kuwachunguza kuhusiana na vitendo ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye jamii. Limekukuta ama limemkuta ndugu yako wa karibu, ndio maana umeamua kulifikisha leo?
Hapana, halijawahi kunikuta, namshukuru Mungu sana. Yaani kwa sababu security nyumbani kwangu I say ni kubwa sana. Na hata nikijua kwamba ni kuna umbali ambao ninaweza kwenda, sio kwamba siwaamini madada zake, kwa sababu pia na mdogo wake wana wadada kama wanne wanaoangalia. Sio kama siwaamini, nawaamini sana, lakini ni vizuri labda kama mamangu au mama mkwe wangu akiwepo, kama nina safari nyingine, nakuwa na amani zaidi. Umenielewa? So kukagua watoto nimejifunza kupitia, nimeongea vile kwa sababu kuna some videos zinatoka sana, zina trendi sana watoto wanavyofanyiwa. Na siku hizi hafanyi tu wanaume, wanafanya pia watoto wasichana wa kazi. Umenielewa? Kuna video moja, nini, voice moja ilikuwa imetoka, mama analalamika hapa hapa Tanzania, analalamika kwamba msichana wake wa kazi alikuwa anamnyonyesha mtoto wake wakati anaongea na bwana wake video ya mapenzi. Kwa hiyo akiwa ile anakaribia kukam, anamsikiliza bwana wake, anapata nini, yani mtoto anamnini kwenye maziwa, si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata kwa watoto, yani imekuwa imebadilika dunia kwamba hata sio kwa ma house boy tu, hata ma house girl. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini na kuangalia watoto wako. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nimejiwekea muda sana. Naweza tu nikawa niko kazini ghafla nikatokea nyumbani pasipo wao kujua. Ni kwa sababu ya ulinzi. Huwezi kumwamini mtu 100%. Hata kama uwe na wafanyakazi 9, wafanyakazi wangapi? Uliona kwa mwenzetu Davido, ana wafanyakazi 9 wa msichana wa mtoto wake, lakini ilitokea, umeelewa, wafanyakazi wale wote mtoto akapata madhara akafariki. Kwa hiyo vitu vya sisi wazazi kupata muda wa kudeal na watoto wetu ni muhimu sana. Kwa hiyo kama hauwezi na unahisi kabisa unabanwa, ndo maana ya hii day Rajoy kwa ajili ya kulinda watoto wako. Unamleta mtoto wako hapa asubuhi, unaenda kazini, jioni unampitia, unamchukua mtoto wako.
Okay.
Kwa hiyo security ya sisi wazazi, yani sisi ndo ma house girl, main house girls wa watoto wetu, au tunaowalipa wanafuata tu. You understand? So binafsi yangu nawapa muda sana watoto wangu for real.
Okay. We ni mama sasa hivi, Lulu naye ni mama, lakini pia auntie ni mama. Labda pengine huwa mnashauriana juu ya malezi ya watoto wenu?
Sana sana, na kwenye group letu huwa tunatumiana video hizi zinazotoka za watoto. Ni lazima tuna group Instagram, tuna group WhatsApp. Ni lazima tutumiane na tunaongelea sana hivyo vitu sana.
Nini huwa mnashauriana sana katika magrupu yenu?
Kwenye malezi hatushauriani malezi sana, ila tuna share videos. Tunachoshauriana sisi ni kutafuta hela. Tuna jambo letu hilo likitiki.